Watu tulikuwa tunaongea sana, kuna watu wengine walikuwa wanatuona kama tunaongea ni kama hatujui ambacho tunakiongea. Yaani watu wengine walikuwa wanatupuuza vibaya mno, wakasema hamjui nguvu za Marekani, hamjui nguvu. Yaani unajua ilikuwa imefikia hatua ambayo dunia nzima yani ilikuwa imeaminishwa kwamba hakuna kinyago cha mpapule ambacho kinaweza kikaishambulia Marekani au kupambana na mataifa ya magharibi na hususan Marekani. Sasa kuanzia jana tuliona kuna speech nyingi sana ambazo zilikuwa zikizungumzwa, and by the way zilikuwa ni speech ambazo zinahusiana na masuala ya namna ambavyo nchi za kimagharibi ambavyo zimeingia kwenye mfumo, zimeingia kwenye 18 ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin, in which mambo kadhaa ambayo yalijitokeza. Sasa story kubwa sana ilikuwa ni circulation ya kile ambacho amekifanya Bwana Vladimir Putin. Mtakumbuka wiki hii ilikuwa ni wiki ambayo tulikuwa tunazungumza sana juu ya maonyo ambayo yametolewa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin baada ya nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine kama Uingereza, Poland kutangaza kwamba sasa yanairuhusu Ukraine kuweza kuishambulia Urusi kwa kutumia silaha ambazo wamezipokea kutoka pale katika mataifa ya magharibi. Hii ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana, yani West Media yani zilivalia njuga vibaya mno, yani magharibi walizivalia njuga vibaya. Yani chombo chochote cha habari duniani, hasa hizo media za kimagharibi, zilikuwa zinaongelea hili jambo kwamba sasa Urusi inakwenda kudhoofika, inaenda kufilisika, inaenda kupigwa, inaenda kufa kifo cha mende na mambo mengine. Lakini sisi wataalamu wa masuala ya geopolitics, na ninawashukuru sana ndugu zangu wote ambao mnapatikana kwenye ile group letu la WhatsApp. Of course, yani hakuna kitu ambacho kinanipa amani kubwa na ninafurahi kuona namna ambavyo hao jamaa waliopo kwenye ile group wanauelewa. Yani uelewa wao umeongezeka mara 1000. Hii inanipa nguvu kubwa sana kwamba hata ikitokea leo Mr. Guido nimekufa, najua kabisa kuna watu ambao wataendeleza hizi harakati. Hili namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetengeneza kizazi fulani cha watu ambao wanauelewa mkubwa sana. Sasa issue ambayo ilikuwa ina circulate ilikuwa ni hiyo kwamba sasa Ukraine wamepata hiyo room ya kutumia yale HIMARS, ya kutumia yale ATACMS, ya kutumia hizo F-16 kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Na mtakumbuka vizuri kwamba Marekani pamoja na nchi nyingine za kimagharibi wakati zinampa Ukraine hizo silaha, kuna baadhi ya condition ambazo walimpa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Miongoni mwa condition walisema hautakiwi kushambulia baadhi ya maeneo ya Urusi, na wakasema tunakupa hizi silaha kubwa za maangamizi ukashambulia maeneo, wakayaainisha. Wakasema eneo kama la Kharkiv pale unaweza ukafanya mashambulizi, wakasema eneo kama la Odessa pale unaweza ukafanya mashambulizi, Belgorod ukashambulia, Crimea kule unaweza ukashambulia. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo watu wa magharibi walimruhusu rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky afanye mashambulizi, lakini later on wakamruhusu kwamba sasa tumekuruhusu ufanye mashambulizi ya moja kwa moja. Ilikuwa ni story moja kubwa sana, man. Lakini sasa leo tunapozungumza hapa ni kwamba watu tunatembea kifua mbele, dunia imegeuka, yani juu imekuwa chini, chini imekuwa juu. Kabla niwape hii story, naomba niwaambie ndugu zangu, mimi kama Alex Guido Mvinge sina uwezo wa kusema nitapambana na haya mambo peke yangu. Hapana, uwezo wangu umekuwa kidogo ukiniishia. Kwa hiyo kwa wale ambao mna uwezo wa kunisapoti kwa kunichangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu anakujalia, usisite, nitumie kwenye namba 0769841465. Hii ndiyo maana halisi ya wanaharakati unaoleta matokeo. Yaani tumepambana kwa zaidi ya miaka miwili sasa hivi, yale yote ambayo tulikuwa tunayazungumza tumeona yameanza kuonekana dhahiri. Na hii ni kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo mmekuwa mkinisapoti kupitia hiyo namba ya M-Pesa ambayo majina yanasoma Alex Guido Mvinge. Ninawashukuru sana kwa mchango mkubwa ambao mmeendelea kunisapoti, unanipa nguvu, naendelea kupambana. Na niliwaambia wameniondolea matangazo kwenye channel, wamefuta video zangu zote. Kwa hiyo sasa hivi nipo kama yatima fulani hivi, lakini mbele yenu ninyi najiona ni kama Alex Guido Mvinge mwenye baba, mama, kaka, shangazi, mjomba, babu, bibi na ndugu katika kila pande ya dunia. Sasa nirudi kwenye ishu yangu kubwa ambayo nimeizungumza. Urusi walitangaza kwamba sasa watakuwa wanasapoti mataifa ambayo ni adui wa Marekani katika kuishambulia Marekani.
Yaani unapozungumza adui wa Marekani unamtaja kama Iraq, unamtaja kama ya CUBA, unamtaja kama Iran, unataja kama Urusi yenyewe, unataja kama China, yani unataja yale mataifa kama Korea Kaskazini, unataja mataifa kama Vietnam, yani unataja mataifa yale yote ambayo yamekuwa chini ya utawala wa Marekani, utawala ambao umepelekea vifo vya watu wengi sana hapa duniani. Sasa ndugu zangu, tumeona Urusi wamefanikiwa kupenyeza nyambizi ambazo zimebeba silaha za nyuklia. Nyambizi 4 wamezipenyeza, zimefika mpaka kule CUBA. Yaani hapo unasikia ni burudani ya aina yake. Sijui Marekani mpaka sasa hivi watakuwa kwenye vikao vyao vya ndani wanajadili nini mara baada ya kauli hii ambayo ilikuwa imezungumzwa na Urusi na ule usharpness ambao wamefanya. Rais wa Urusi alisema kwamba anaweza akatoa silaha za kuyashambulia mataifa ya magharibi. Sasa tumeona serikali ya CUBA jana wametangaza kwamba meli 4 za wanamaji wa Urusi zikiwemo manowari za makombora ya Yasen class nuclear powered cruise missile pamoja na ile Kazan K-561 tayari zimewasili katika bandari ya Havana kama sehemu ya mafunzo ya pamoja ya masuala ya kivita ya Caribbean. Meli nyingine za kivita za Urusi ni kama ile Admiral Gorshkov Project 22350 frigate pamoja na ile Oria ya kujaza pamoja na Academic Passion na Deep Sea Tugboat Nikolai Chika, ambayo hii ni moja kati ya silaha au hizo manuari ambazo zimebeba silaha za nyuklia tayari zimetua katika taifa la CUBA kwa mzee Fidel Castro. Yaani ninakuambia huko kuna burudani ya aina yake. Moja kati ya kitu ambacho kimenipa nguvu kubwa sana nikiona sasa Marekani ameingia choo cha kike jumla jumla, yani Marekani kaingia kwenye mfumo wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Watu wengi mnakumbuka mlikuwa mnasema sana kwamba hivi inawezekana vipi dunia ni kama iko yani imetulia tu juu ya yale ambayo yanafanywa na Marekani. Urusi, unajua bwana, hao jamaa wanatumia akili kubwa sana. Ile FSB ya pale Urusi, ile idara ya ujasusi ya pale Urusi ambayo inaongozwa na KGB mwenyewe bwana Vladimir Vladimirovich Putin, wale jamaa wanatumia akili nyingi sana. Yani jamani, mimi nafikiri Putin inawezekana ana uzao wake, ukiachilia mbali uzao wa sisi wanadamu wa kawaida, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya na impact ambao vinaileta hapa duniani vimekuwa ni vya tofauti sana. Mtakumbuka, tuelezane hapa kinaga ubaga. Wakati Urusi anaianzisha hiyo operation, kauli ya kwanza kabisa ambayo aliizungumza Vladimir Putin mwaka 2022 alisema hivi: tumeanzisha special military operation, hatujaanzisha vita. Lakini akasema tumeanzisha hii special military operation, tunafahamu matokeo yatakayotokea kwenye hii special military operation. Miongoni mwa matokeo ambayo alizungumza Vladimir Putin alisema anajua Urusi itawekewa vikwazo, mataifa rafiki na Urusi yatawekewa vikwazo, lakini dunia itaanza kujua ubaya wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Na akasema wanafahamu kwamba hata fedha ya Urusi nayo itakuwa ipo kwenye changamoto kubwa sana. Putin akatamka akasema, sisi tulikuwa tumeshajiandaa na hayo masuala, tulikuwa tumeshayajua zamani sana. Hii ilikuwa ni kauli moja ya kishujaa sana, kauli ambayo ilinipa comfort sana. Nikasema kumbe mwanaume ambaye tunatamani aweze kuchange ulimwengu ni mwanaume na nusu, yani ni mwanaume ambaye anajua nini ambacho kinafanyika. Baadaye ni ukweli usiopingika, tuliona zimeanza kugongwa kodi zile Swift kodi za pale Urusi, yani ukawa hauna uwezo wa kufanya transaction ya fedha kutoka Urusi kwenda katika taifa jingine lolote lile. Wakaenda mbali zaidi, wakafungia wale maoligarch, kwa maana ya wafanyabiashara mataikun wa pale Urusi, wakafungiwa biashara zao, zikawapigwa pini biashara za Urusi katika mataifa mbalimbali duniani. Tukasema ehe, sasa hapa kumekucha. Hatujakaa vizuri, kapigwa marufuku mafuta ya Urusi pamoja na gesi. Rais Vladimir Putin akasema bado hamjasema. Sasa kilichotokea baadaye, tuliona mataifa ya Ulaya Magharibi yenyewe ndio ambayo yanazidi kufilisika. Yaani badala ya Urusi uchumi wake ushuke, lakini tuliona umeanza kukua kwa asilimia zaidi ya 7. Ilikuwa ni pigo moja kubwa sana kwa mataifa ya Magharibi.
Lakini kama haitoshi, tukaona wale marafiki wa Urusi wakaanza kupigwa mkwara. Tuliona China inapigwa mkwara, Korea zikaanza kupigwa mkwara na mataifa ya Kiafrika mengine yakaanza kupigwa mkwara. Putin akasema nyie inawezekana hamnijui na ndio maana mnahangaika hivyo. Putin alichokifanya, akaanza kutengeneza mazingira ya kuifanya dunia ijue ubaya wa Magharibi. Na niwaambieni ukweli, katika sehemu ambazo Urusi katusaidia sasa hivi, nafikiri hata wewe mtazamaji na msikilizaji wa Yuhoma TV unaelewa juu ya ushenzi na ubaya wa Marekani. Pamoja na hizo mbwembwe zote ambazo waliwaambia uzuri wa Marekani kwamba dunia hii haiwezi kasurvive bila uwepo wa Marekani, ninafikiri sasa hivi watu wengi sana mnaelewa juu ya ushenzi na ubaya wa Marekani. Kwa ambacho kilifuatia baada ya hapo, Putin akaanza kutengeneza mashirikiano na mataifa ambayo ni adui na Marekani. Mataifa hayo ni pamoja na China, mataifa kadhaa ya Kiafrika ambayo kama West Africa yalikuwa chini ya utawala wa Mfaransa, ambaye Mfaransa yeye anapewa amri na Marekani. Tukaanza kuona Burkina Faso, Niger, Guinea pamoja na maeneo mengine kama Mali wakaanza kujiondoa, wakasema sasa tunataka kuwa huru, jambo ambalo Marekani au Magharibi kwa ujumla liliwashtua sana. Lakini kama haitoshi, tukaona Mrusi akawaambia kwamba sasa ninyi nafikiri akili yenu haijakaa sawa. Urusi akakaa na Mchina wakakubaliana kwamba Mchina, wewe kazi yako sasa iwe ni moja tu, mimi kazi yangu ni kufungua njia, wewe njoo ukitengeneza uchumi. Yaani wakati Urusi anaendelea kufungua njia duniani, Mchina kazi yake ni kufanya build up ya uchumi katika mataifa mbalimbali duniani. Na ndio maana mnamuona Mchina na Mrusi sasa hivi ni pete na kidole, dam dam. Na kama haitoshi, huyo huyo bwana Vladimir Vladimirovich Putin akawaita ule mwezi wa 7 mwaka jana, akawaita viongozi wa Kiafrika akawaambia acheni kukaa kiboya, Marekani anawatumia sana, na kama hamtatoka kwenye mfumo wa Marekani hamtakuja mjiondoe kwenye minyororo ya ukoloni. Fanyeni kila jambo linalowezekana tuweze kuua kabisa mfumo wa matumizi ya dola. Watu wa Kiafrika wakaanza kujitokeza. Tumeona West Africa wamesha move on, tukaanza kuona zimeanza kufanyika zile military coup pamoja na mambo mengine. It was very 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 strategic. Sasa nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Marekani ameingia kwenye uvungu wa kitanda anaolala rais wa Urusi bwana Vladimir Putin. Yaani Vladimir Putin anajipigia anavyotaka. Kama hivi sasa hivi ameshasogeza zile silaha za kinyuklia pale CUBA. Ni kwamba unajua CUBA na Urusi pana distance kubwa sana, lakini CUBA na Marekani distance yake ni ndogo sana. What does it mean? Ni kwamba sasa hivi Mrusi anakwenda tu pale CUBA anasimama, halafu anaseti mipango yao ya nuclear, wanawaambia sasa tunataka kuipiga New York. Huyo Marekani kwani anataka kupigwa? Marekani hataki kabisa kusikia hizo mishe. Na juzi tumeona anasema sasa wewe bwana Ukraine, tunaona kama dunia inakutenga sana. Ni kama watu yani ni kama watu warudi nyuma hivi. Kwa hiyo what I want to say ni kwamba sasa hivi ndugu zangu, dunia iko smart. Msishtushwe na haya yote ambayo yanatokea. Sasa hivi kuna baadhi ya mataifa Afrika, imagine, yanamiliki silaha za nyuklia. Kuna baadhi ya mataifa Afrika sasa hivi ambayo hayakuwahi kuruhusiwa hata siku moja kumiliki viwanda vya kutengeneza silaha za nyuklia. Sasa hivi anatengeneza. Mtakumbuka nimewahi kuambia vizuri sana kuhusu ile ajali ya bwana Yevgeny Prigozhin. Nikamwambia man, yani msiingizwe kwenye hizo propaganda. Yani kuna namna fulani watu ambao wanajili na masuala ya intelijensia huwa wanatengeneza matukio kutokana na matukio. Yevgeny Prigozhin, still the man is there. Na kwa nini aliletwa huku katika mataifa ya Kiafrika? Kuna sababu maalum, ndio maana umeona hizo military coup mara nyingi sana zimekuwa zikifanyika. Kwa sasa hivi popote pale ulipo bwana Mrusi, mtim Russia, tembea kifua mbele. Marekani kaingia kwenye mfumo wa Vladimir Putin. Na ninafikiri watu wa Marekani, watu wa Magharibi kwa ujumla wake, yani wanajutia sana haya mambo ambayo yanaendelea. Ufaransa ndiye taifa ambalo lilikuwa linasema mimi ni front, niko front page kwa ajili ya kuisaidia Marekani na kuisaidia hiyo Ukraine. Mmeona juzi walichokizungumza kwamba na wao wenyewe wamegundua ni kwamba wanatumika. Kwa hiyo sasa hivi pamoja na mambo mengine yote ambayo yanaendelea, kaeni mkao wa kula. Lakini bado naendelea kuwakumbusha, kama kuna mtu mpaka sasa hivi amehifadhi dola, Yaani ameihifadhi dola, ameiweka labda benki, anahifadhi, anasubiria sijui kuna siku itakuja kupanda. Ndugu zangu, nyie ni marafiki zangu, ni ndugu zangu, ni kaka zangu, ni baba zangu, wengine ni mama zangu. I do love you 100%. Nendeni mkachukua hizo dola, nendeni mkanunue gold, nunueni dhahabu, halafu hizo dhahabu mzihifadhi, mzitunze, mtakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu dunia ndiko ambako inaendelea. Yaani baada ya kuwa wamefanikiwa kwenye kuua ile petrodola, sasa ni kwenda kuiua kabisa hiyo dola. Sasa Marekani hili jambo linamtesa, haijawahi kutokea. Na Marekani anajua kabisa sasa hivi akisema sihataki yeye kupigana na Mrusi moja kwa moja. Atapigwa na CUBA, atapigwa na Iran, atapigwa na Vietnam, atapigwa na Iraq, kwa sababu hayo mataifa yote yatakuwa yamepata silaha kutoka kwa Mrusi, silaha za nyuklia. Na ndiyo maana nimeona pia leo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin bila kupepesa macho amewaambia kiukweli, anasema Urusi itashinda. Yaani amesema Urusi itashinda kwa masharti ambayo wao wameyaweka. Kwa sababu unajua kuna yale mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 ambayo itafanyika pale Switzerland, ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kaitisha mkutano wa mataifa mbalimbali duniani, wakakae pale wazungumze waone namna gani ya kusolve hii issue. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anasema hata itokee nini, Urusi itashinda. Yaani amezungumza haya leo katika mkutano ule wa masuala ya kiuchumi ya kimataifa inafahamika kama SPEF, ambapo amesema kwamba kwanza utawala wa rais wa Ukraine tayari umeshaisha, lakini nchi za kimagharibi kwa sasa hivi haziwezi kuaminiwa na taifa lolote lile duniani. Kwa hiyo mazungumzo yote na makubaliano yoyote ambayo yatafanyika ni kwamba lazima Urusi ishinde, na akasema of course we will win. Na amesema hakuna mazungumzo yote ambayo yatafanyika hapa duniani kama hayatalihusisha taifa la Urusi, na kama hayatalihusisha hilo taifa, mazungumzo hayo yote ni batili. Nataka nini kingine? Mimi niwaambie tu kwamba muda wenu wote ambao mmekuwa mkimfuatilia Vladimir Putin kwa kipindi cha miaka miwili sasa hivi hamjawahi kupoteza hata siku moja. Na ndio maana ile juzi mlisikia ninawaambia Putin kwa mara ya kwanza nilisikia akiongea akiwa na hasira mpaka akatukana magharibi, anasema those guys are bullshit, ni wajinga wapumbavu kabisa, hawaelewi hata ambacho wanakifanya. Sasa akawaambia tikiseni kiberiti awafumue mshono.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.